Qala ta'ala wat-tini waz-zaytuni wa turi sinina wa hadha al-baladi al-amin. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na watin, tin ama ile miti fruits ndio iko nayo matunda yake, atin wazaituni na zaituni, tin na tini na zaituni ni zinajulikana kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa nazo. Hapa ile unaona Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na watini wa zaituni ni moja, wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Hapa sasa ziko na maana kubwa sana hapo ndani. Tin na zaitun ni ile area ambayo inatokea Dimishq na pia Baitul Maqdis. Sasa hapa ni ile mahali Nabii Isa alayhi salam alizaliwa, alipewa risala. Sasa iko na hiyo utukufu, watini wa zaitun wa shajaratan takhruju min turi saina tambutu biduhni wa sibghi lil akilin. Utapata pia kwa sura nyingine. Na waduri sinina, hii pia ni ile mulima, yani sinin ama saina, inamaanisha ile imebarikiwa, ile mlima chenye iliyobarikiwa ni ile mlima Nabiillahi Musa alayhi salam alipewa pia risala, so iko na hiyo utukufu pia. Wa hadha albaladil amin, na huu mji wa Mecca chenye iko na amani, al-amin ni Mecca pia hiyo balad. So hii balad al-balad ikishawekwa sasa, hiyo pia ni maarifa Makka. Hapo pia nani alizaliwa? Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio alipewa risala. So ziko na hizo utukufu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaapa nazo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika binadamu tumeumba, ama yani binadamu tulimuumba kwenye umbo lililo bora kabisa. Yani hakuna khalqi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameumba venye binadamu aliumba. Ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Sasa ahsani taqwim sasa ile inasemekana hapa binadamu ndio anatawala dunia, yeye ndio alipewa hiyo jukumu ya kutawala hii dunia, jukumu ya kutawaliana, hiyo hikma na aql yote binadamu ndio walipewa. So binadamu ndio hata wanatawala mpaka wanyama na kila kitu hapo dunia. So fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, alafu tukarudisha kwenye chini, yani ile chini kabisa. Hapo sasa iko na maana mbili, moja ni ile umri ya kawaida, ardhal umr, mtu age yake ikiendelea anarudi tena kwenye utotoni kanya. Utaona ile mahali sasa mtu anafika anaambiwa, oh, mzee mumempatia chakula, mumevalisha, mmewesha, inafika hapo asfali safilin. Ama mtu wahadainahu najidain, mtu amepewa njia zote hidayah, hii ndio njia mzuri, hii ndio njia mbaya. Lakini mtu akikataa Quran na risala na achukue njia mbaya, pia amerudi kwa asfali safilin ambaye ni nar. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hapo ndio tena asfali safilin. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mazuri, falahum ajrun ghairu mamnun, hao watakuwa na thawabu ambayo haitakatika, haitaisha. Ndio hapo pia tulisema mtu akiwa alikuwa anafanya amal zake mazuri akiwa na nguvu, akiwa na afya, akidhoofika akose ile nguvu ama akuwe mgonjwa na ashindwe kufanya ibada, bado anaandikiwa venye alikuwa anafanya akiwa na hiyo uwezo, hivyo hivyo tu, ghairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin, basi ni nini inakufanya ukadhibishe biddin, yani siku ya malipo, siku ya hisab, yaumul qiyama. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, si Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye anafanya uadilifu kuliko mahakimu wote. Naam, bala, jawab ni bala. Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi wa ilmihi limaslahatina, Allah subhanahu wa ta'ala ndo ile chochote ina happen yote amefanya na uadilifu wake. Limadha? Yeye ndo uadilifu kabisa ndo anafanya. Limadha? Lihikmati. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaelewa na anatuelewa zaidi.